Mwanangu. Mama, namuomba mwanangu. Namuomba mwanangu mama.
Hichi ni kinyama chetu, na leo washirika watafurahi sana. Kinyama kizuri kitamu kidogo dogo.
Tafadhali namuomba mwanangu mama. Nakuomba, namuomba mwanangu mama.
Mtu wa Mungu, hebu nakuomba idara ya wana wa kike iifuatilie kwa makini sana, ili na wao waonekane wanafanya kazi.
Nimekusikia mtumishi, nitalifuatilia sana tena kwa ukaribu.
Sawa sawa, vizuri.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mama, nataka kuzungumza na wewe sasa hivi.
Mwanangu, kuna heri kweli? Mbona kama una shari?
Mama, iwe heri iwe shari, sitaki kujua. Ninachotaka, nataka kuzungumza na wewe sasa hivi mama.
Basi mama, naomba mimi niwaache.
Haya mtumishi, naomba tukaongelee nyumbani.
Mama, sitaki kuongelea nyumbani, nataka tuongelee hapa hapa. Sasa ngoja nikuambie mama, ninafahamu fika kwamba wewe ni mchawi. Unachoshangaa ni nini kana kwamba hujui? Na ninafahamu ya kwamba watoto wangu wanne wote umekula wewe. Ninalijua vizuri kabisa. Sasa ninakuambia hapa nilipo nina ujauzito. Sasa mama, na huyu mchukue mle tena. Mama, ninakuahidi safari hii mama, nitakuua. Ukiua hiki kiumbe nilichokibeba, nitakuua mama, kwa mikono yangu mama, kwa mikono yangu hii nitakumaliza na wewe.
Mwanangu, mbona unaongelea maneno magumu hayo? Eh? Hivi kweli mimi ninabeba Biblia, ninaenda kanisani kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, leo unaniambia mimi mchawi kweli mwanangu?
Mama, mama,
Mimi nitoe wajukuu zangu?
mama, nimemaliza.
Mungu niongoze. Hivi kweli mimi naenda kanisani, ninakesha kanisani, naomba na kufunga. Leo naambiwa na mkuu wangu mimi mchawi, nimewatafuna wajukuu zangu. Mungu niongoze, Mungu, Mungu, Mungu niongoze. Hii nini? Hii Biblia? Kweli Biblia.
Kwa hiyo bibi, naona naenda kanisani.
Kwani nisiende?
Kweli shetani akizeeka kwa malaika. Umeenda kanisa gani? Si utaloga kanisa zima. Kwa hiyo unataka kuniambia uchawi umeacha? Ah, wewe sio kweli. Sio kweli kabisa.
Sasa dharau zimezidi. Nitaanza na wewe. Aha. Wewe mtoto unaniita mimi mchawi. Sasa safari hii nitakupiga na kitu kizito. Mama. Mama. Wewe ulikuwa unaniita mchawi. Sasa nataka nikuonyeshe nguvu za uchawi zinafananaje.
Mama anataka kuzurura, njaa inaniuma hapa. Hey, damu.
Jinga kabisa, una adabu. Na kutanguliza kwa hela.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni kweli hakuna. Mungu akiwa upande wangu, Hakuna aliye juu yangu. Hivyo sitakushusha kamwe Mungu wangu juu ya huyu kibaraka wa shetani. Haitawahi kutokea. Nakushukuru Mungu kwa sababu hata umenipa ujasiri wa kuweza kukabiliana na huyu kibaraka wa shetani.
Tutaona kama Mungu wako atakunusuru kwa nguvu za Mungu wangu. Ati Mungu ameshindwa kutudhibiti mpaka tunaua watoto wachanga. Tena tunawafunga watu uchumi wao na kusababisha ajali. Yeye yuko wapi?
Hivi anapata wapi ujasiri wa kutisha wewe? Au anataka kupima ajue uzito wa nguvu zetu? Alafu ni kitu gani ambacho anajivunia yeye? Ana nini? Na ni kwa nini mpaka sasa umeamua kumwacha hivi hivi?
Hapana. Taratibu. Mimi nakwambia hiyo ni nyama yetu. Wala usiwe na wasiwasi.
Sasa Bikwega, hili itabidi ulipeleke kwa washirika.
Nitafanya mwenyewe kwa mikono yangu miwili na nitaileta nyama, tutakuja kula na utafurahi. Nyewe mkae mtulie, usubiri nyama.
Sawa. Ila ukihitaji msaada wangu niambie haraka sana.
Usiwe na wasiwasi. Tulia tu, usubiri nyama.
Ninakuamini.
Akagalia machungwa gana aoye. Aoye pe. Anyagatambwiri ati ananda. Omwenene wa mambwira. Kwa hivyo nye nimmalizia. Ameniambia mwenyewe kama ana mimba. Mi wala sijamuuliza. Sasa akila haya machungwa amekwisha, amelikoroga na sasa atalinywa. Mwanangu, hayo machungwa mpelekee, uhakikishe ameyachukua, ameyashika mkononi. Maana usije ukasema kabisa kama mimi nimekupa. Ukisema mimi ndio nimekupa, hawezi kuyachukua haya machungwa. Mimi napenda yale matunda, mtoto awe mnene tumboni. Yeye ananichukia, mimi nampenda sana mkwe wangu. Umenisikia?
Nimekuelewa mama, ngoja basi nimpelekee.
Haya, asante mwanangu. Hakikisha ameyachukua machungwa hayo. Na usimwambie nimekupa mimi.
Sawa, ngoja. Sawa, ngoja basi nimpelekee.
Haya, asante mwanangu.
Haya mama.
Amekwisha. Akiala tu.